Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club kama unavyowashuhudia hapa wakiwa wanaendelea na mazoezi katika uga wa dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini jambo kubwa zaidi hapa linaloendelea ni maandalizi ya mchezo wao dhidi ya APR ya Rwanda. Kibu Dennis Prosper huyo hapo ambaye unamshuhudia, Rastaman, moja kati ya wachezaji bora kabisa katika ligi yetu, Kibu Dennis Prosper akiwa amerejea tena ndani ya Simba, winga mwenye kasi, winga mwenye nguvu, winga mwenye kila aina ya ufundi ambaye alikuwa yuko mbioni kutumika kule nchini Norway, lakini hivi sasa tunaambiwa makubaliano hayakuwa ndivyo sivyo na amerejea kujiunga na mnyama. Bwana huyu hapo Mukwala kama unavyomshuhudia, Steven, shambuliaji la maana, yeye ikiwekwa tu juu wa huyo hapo Steven Mukwala, lakini vile vile Fabri Ngoma, Chef Ndo Malone pamoja na moja kati ya washambuliaji hatari katika ligi Fred Michael Kouablan, nyota kutoka Ivory Coast. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba tunaweza kusema kikosi kimetimia, kikosi kiko kamili. Wale wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa kwa ajili ya msimu ujao, unaona wako hapa kwa ajili ya mazoezi. Valentino Mashaka, mchezaji kinda kabisa, ni miaka 18 tu umri wake huyu, yuko hapa, moja kati ya washambuliaji tegemezi. MVP Jean Charles Ahoua, nyota ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast kama ilivyokuwa kwa kina Aziz Ki na Pacome Zouzoua kwa misimu miwili nyuma mtawalia. Bwana, hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka watacheza na APR, mabingwa wa Rwanda na washindi nambari 2 wa kombe la CECAFA Kagame Cup ngazi ya klabu kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Hawa ndio ambao watavana na wekundu wa Msimbazi Simba. Na pale APR, moja ya makocha walio katika benchi la ufundi ni Hitima Natieri ambaye pia ameitumika Simba kama kocha msaidizi, lakini vile vile kaimu kocha mkuu kwa nyakati tofauti. Debora Mavambo Fernandes Dibra, unaweza ukaita hivyo. Wao wenyewe wanakwambia hakuna Fernandes asiyejua mpira. Basi hapo ni Debora Fernandes yuko hapo, lakini vile vile Numa Valente nyota kutoka Mauritania. Bwana, mashabiki wa Simba wana hamu na wanangoja kwa hamu kubwa kushuhudia kile ambacho kitatokea katika mchezo wa kesho. Endelea kukuletea kila ambacho kinaendelea hapa kutoka katika uga wa dimba la Mkapa. Endelea kuenjoy kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanakuandalia, show ya kibabe, show kabambe, show maridhawa. Hapo kesho tarehe 3 ya mwezi wa 8 kutoka katika uga wa dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bwana, wa Msimbazi Simba hapo wanaendelea kufurahia kila ambacho kinaendelea.